TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Sikuwa nimejiandaa kuzungumza, lakini kwa kuwa nataka nizungumze, seme hivi. Nadhani topic aliyopewa Profesa Makulilo nia yake ni kama tuanze kujiandaa kwa uchaguzi wa 2024 and 2025. Kwa nini tuzungumze hilo? Mimi nimeshughulika sana na mambo ya uchaguzi ndani ya serikali miaka 30 niliyofanya. Kwa kiwango kikubwa, kila baada ya uchaguzi tulikuwa tunaangalia mafanikio tuliyopata na changamoto tulizopata, na kama kulikuwa na changamoto basi hatua zichukuliwe. Na mkiangalia sheria ya uchaguzi, kanuni, taratibu zimekuwa zinabadilika kwa sababu ya changamoto ambazo tulikuwa tunazipata. Lakini pia nimepata uzoefu wa kujifunza nchi nyingine wanaendeshaje uchaguzi wao. Nimepata bahati ya kuongoza timu za uangalizi kwenye uchaguzi katika nchi 8. Ukaenda Nigeria mara mbili, Ghana, Sudan mara mbili, Ethiopia, Malawi, Zambia. Nimeona mafanikio yao na changamoto zao, na wakati wote zitakuwapo changamoto, na changamoto zingine naweza kuzivumilia tu, zisilete wasiwasi mkubwa. Mimi nadhani tunazungumza hili kwa wakati huu kwa sababu ya uchaguzi wa 2020, kwa sababu huko nyuma tumekuwa na uchaguzi katika nchi hii, hatukuweza kuona kuna matatizo makubwa sana tuanze kuzungumzia. 2020 kulikuwa na mafanikio yake, lakini kulikuwa na changamoto kubwa, na kwa vyovyote vile, hata kama isingekuwa sasa tunavyozungumza hivi, mimi nilitegemea at least ndani ya serikali kwamba changamoto zile zilionekana na hatua zingechukuliwa ama kisheria ama kanuni ama utaratibu kuepusha zisije zikatokea 2024 na 2025. Wote tunajua changamoto zilizotokea 2020 ama 2019 na 2020. Ilikuwa mara ya kwanza. Watanzania wamezoea kupiga kura, huwa zinatokea changamoto, lakini sio kama zilizotokea 2020. Ilikuwa mara ya kwanza kuona watu wengi sana wanainguliwa kwenye kugombea. Tuliona matumizi makubwa sana ya fedha katika kila stage, kuanzia uteuzi mpaka kampeni. Na ndio maana hata wananchi wengine wanasema mgombea akienda pale akitoka wanasema unatuachaje? Kwa sababu tumezoea hii mambo ya matumizi ya fedha. Mimi nadhani kama tunataka kuepusha haya, tuanze kujiandaa kuangalia sheria zetu, kuangalia kanuni zetu na hasa taratibu za kusimamia uchaguzi, ili tusije tukapata matatizo haya 2025. Na tusipoyazuia haya, nimezungumza hapa kujitokeza kwa watu kupiga kura. Profesa ametuonyesha hapa, ametueleza ilivyokuwa katika kipindi hiki, lakini hiyo ni tangu 95. Ukiona huko nyuma walikuwa wanajitokeza watu wengi sana kupiga kura. Nini kimetokea? Wakati tunasema tuimarisha demokrasi kwa vyama vingi, lakini ndio tunaanza kuona kama kuna apathy kwa watu. Hilo nadhani tuliangalie. Tuangalie matumizi ya fedha, tuangalie taratibu, maana uchaguzi ni kwa ajili ya wananchi. Chini ya katiba wananchi wana mamlaka, wana mamlaka yote.
Wa ngome ya wazee ya chama cha ACT Wazalendo. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu alionijalia na kujalia watu wote kufika katika ukumbi huu.
Kama kuna jambo ambalo nilikuwa nalitaka kwa tamani kabisa tangu zamani ni hili, na niseme hapa ili mnisikilize na Watanzania wote watusikilize. Cha kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ya pekee alivyosema kwamba yeye anachotaka kutekeleza ni haki, ili kesho akija kuulizwa na Mwenyezi Mungu atasema ameweza kutekeleza hili kwa sababu ametenda haki. Tunaona kwenye makabrasha hapa kuna demokrasia na haki, demokrasia na amani. Hivi vyote haviwezi vikafanyika kama haki hakuna. Haki yoyote ndiyo inayoanza. Vurugu unazozisikia nje ya nchi huko ni kwa sababu ya kukosekana kwa haki. Tuwe na sheria gani, tuwe na katiba gani, kama haki hakuna, vyote havipo. Wapo marais ambao walitumia mamlaka yao wakaacha sheria, wakaacha katiba kwa sababu ya matakwa yao, wakaamua ile demokrasia, ile katiba kuiweka pembeni. Nachoomba ili baadaye aweze Mheshimiwa Rais kupata nishani ya kuaminika katika dunia na katika nchi yetu, kwanza hakikishe uchaguzi unakuwa wa haki. Waliokuwa wameshinda watangazwe, wasiokuwa wameshinda wasitangazwe kwa haki. Na mimi nilisema mwaka 2020 wakati tunapiga kura serikali za mtaa, tunaomba serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio iko madarakani, isiwi leo tumeitwa na msajili wa vyama vya siasa kama rubber stamp ya kutaka kuhalalisha kwamba vyama vilikuja vikatoa maoni yao. Ushauri wangu na mawazo yangu kwanza ni kuhakikisha kabisa haki inatendeka ili vyama hivi vya siasa vyote vipate haki yao. Lakini la pili, mchakato huu unaingiliwa mpaka na jeshi la polisi ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Kwa macho yangu nashuhudia vyombo vya usalama vinaingilia mchakato na watu wengi wameshapata matatizo makubwa pale walipojaribu kutoa kauli zao. Ni ile hali ya Watanzania kuwa watulivu, kuwa wapole, ndio maana tunasema kwamba haki inapatikana. Ndugu yangu amezungumza pale kwa hisia sana. Mimi niombe tubadilike, tubadilike. Na kama katika nchi hii mtu pekee aliyopaswa kwanza kupata hiyo nishani, mnaitaga nini, mnasema Guinness, kuna zile nani medali zile za Guinness. Mheshimiwa Jakaya Kikwete ndio alianza akasema hatuwezi kukaa bila kuwa na katiba mpya. Samani kidogo, nilikuwa naunganisha tu haya ili tuweze kuelewana. Ndio maana namalizia kwamba naomba pamoja na sheria zote zote tutakazokuwa tumezirekebisha hizi zote zikae vizuri, lakini jambo kubwa kabisa kuliko vyote ni kuhakikisha kabisa haki inapatikana.
Sawa, malizia, malizia mzee wangu. Malizia mzee wangu.
Baada ya kusema haya, nashukuru sana.
Asante. Asante sana mzee wangu. Namtaka mama kutoka hapo. Mama, simama. Tuna balance na gender. Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Kwa majina naitwa Esther Samanya. Ninatokea NCCR Mageuzi kama kaimu mwenyekiti wanawake taifa, na pia ninamshukuru Mungu kwa muda huu. Ninamshukuru pia Profesa kwa maelezo yako mazuri na uchambuzi uliotupatia. Lakini hebu nikuulize swali moja tu. Ukianzia kufanya utafiti pale kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, kwa nini CCM ilipanda hivyo na kwa nini CCM ilishinda kwa kishindo na upinzani ukashindwa kwa kishindo? Nikiamua kutumia lugha yako, utaweza kujua kwamba tunakwenda wapi au tumetoka wapi. Lakini kama ni kusema kama ulivyosema kwamba ili tuweze kufanya uchaguzi 2024 na 25 tuanze nyuma. Tukianzia hapo sasa ndio tunajua kwamba ukianzia utafiti pale unaweza kujua je, upinzani kama ni mtafiti sasa unasema upinzani kulitokea nini mpaka kikatokea hivi. Ndio hapo sasa nitakubaliana na Abdul Nondo kuhusu TAMISEMI.
Kuhusishwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndio hapo nitakubaliana na mjumbe wangu aliyetoka, mzee wa Ngome, kuhusu polisi. Ngoja nitoe mfano hai kabisa, mwenyekiti wangu. Uchaguzi wa serikali uliopita, kata ya Mikocheni, kuna uchaguzi, kuna yani mgombea aliyeshinda, yani kuna mgombea last, yani kabla ya uchaguzi wa 2020 ile 2015 nilikuwepo live. Mchaguzi ameshinda, polisi iko pale, mtendaji wa kata ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi wa kata hiyo akatangazwa.
Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.